Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Maana Bwana Yesu ni mwema katika maisha yetu, na Bwana Yesu anakupenda kwa maana yuko pamoja nasi. Siku ya leo ni siku ya Sabato, na pia ameachilia neno lake. Haleluya. Ujumbe ambao Yesu ametupa siku ya leo una kichwa cha habari kinasema, mruhusu Bwana Yesu atembee katika maisha yako. Mruhusu Bwana Yesu atembee katika maisha yako. Bwana Yesu anataka kutembea katika maisha yako, anataka wewe mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Maana katika maandiko matakatifu kupitia kitabu cha Mathayo, kupitia cha Mathayo mtakatifu au Injili ya Mathayo mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 33, maandiko yanasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona umeona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Na walipokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Haleluya. Ufalme wa Mungu. Basi maandiko matakatifu yanasema kwamba mruhusu Yesu, mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Kumbuka Yesu alipokwenda faragani kwenda kuomba. Yesu alipoenda faragani kwenda kuomba, alikuwa huko peke yake. Chombo kile ambacho wanafunzi wake walikuwa katika bahari kilikuwa kinataabika sana, kilikuwa kinataabika kwa sababu maana kulikuwa na upepo wenye mbisho, upepo wenye mbisho. Kwa hiyo chombo kilikuwa kinataabika sana kikiwa baharini. Lakini walipokuwa katika hali hiyo, wakamwona Yesu akija juu ya maji, akitembea juu ya bahari, wakaogopa wale, wakafadhaika. Biblia inasema wakafadhaika, wakapiga yowe kwa hofu. Lakini Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Maana yake nini? Kwamba Yesu, angalia, hicho chombo kilikuwa kinataabika sana. Chombo ni nani? Chombo ni yule au ni wewe ambao tayari kwamba Yesu yuko ndani yako. Lakini si kwamba Yesu hakuoni. Kile chombo kinataabika kwa sababu ya upepo wenye mbisho. Kuna vitu vingi sana katika ulimwengu huu. Kuna misukosuko katika mawazo, kuna misukosuko katika akili, kuna katika maisha, kuna vitu ambavyo kuna misongo ya mawazo. Kuna vitu vingi ambavyo vya kumsonga mtu akaona sasa uelekeo sina. Katika kutaabika pale matakiwa kwamba mtu anapokuwa katika kutaabika ndani ya moyo wake, ndipo hapo ambapo mashaka na hofu vinakuja, ambaye anaanza kufadhaika pasipo kuweza kumkumbuka Mungu, anaanza kuwaza vile vitu vinavyotokea vya kitisho. Kitisho kinachosababisha mtu aanze kuwaza kitisho baada ya kumwaza yeye Mwokozi. Haleluya. Tunamruhusu Yesu aingie katika maisha, atembee katika mawazo yako, atembee katika fahamu zako, Lakini walipokuwa katika hofu, kile chombo katika hofu, kile ni chombo ambacho Yesu aliingia, lakini katika hofu, katika mawazo, katika kuwaza, katika afya, katika fikra, vitu vyote hivyo mtu anakuwa anawaza, lakini hajui kwamba Yesu ni kumruhusu atembee ndani yake, aingie ndani, ili kila kitu kikome. Angalia jambo hilo sasa. Yesu alipotokea akitembea juu ya maji, waliogopa, maana walishafadhaika mioyoni mwao wakidhani kwamba chochote kinachokuja sasa, wakasahau kwamba wanaye mfalme. Yesu leo anakufundisha nini? Usiogope hata ukikutana na magumu. Linapokuja wazo la kizamani la kubadilisha moyo na nafsi, unatakiwa ulikatae, kwa maana atakapo Yesu anapokuja kwa njia hiyo ya kuonekana kwa jinsi hiyo, ndani yako usifadhaike. Yesu hataki ufadhaike, hataki uwe na moyo mkuu. Yesu anasema jipeni moyo, ni mimi. Katika maisha ya ulimwengu huu kuna vitu vingi, anasema jipeni moyo, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Katika maandiko matakatifu kupitia kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 33, maandiko yanasema kwamba Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake akawaambia, Yesu akawaambia, nawaambieni haya ili muwe na amani ndani yangu, maana ulimwenguni mna dhiki, lakini jipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini jipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Aliwaambia hayo wawe na amani. Kinachosababisha mtu aishi katika kumsikia Mungu ni kuwa na amani kwanza ndani yako. Itafute amani, kwa maana wale walipofadhaika wakiwa katika chombo, walifadhaika wakaingiza hofu, walikosa amani ndani yao. Wakafadhaika wakadhani kwamba sasa tunachokiona chochote kile ni cha kitisho. Baada ya kuona upepo, baada ya kuona vitisho katika bahari, wakaanza kufadhaika mioyoni mwao kwa kuogopa. Kwa nini walipiga yowe? Walipiga yowe kwa hofu kubwa, wakaogopa. Lakini wakatambua kwamba Yesu akasema ni mimi. Kwa hiyo katika shida, katika magumu, unatakiwa utulie. Maana usipotulia unajua kwamba kila kitu kinachokuja mbele yako ni kitu cha kuangamiza. Lakini Yesu anapotokea mahali ambapo ulikuwa katika hofu, katika kuogopa, unatakiwa utulivu sana katika imani. Angalia pale Yesu, nani Petro akamwambia Yesu, akasema ikiwa ni wewe Yesu, basi niruhusu nije hapo. Akamruhusu Petro akashuka katika chombo akatembea juu ya maji kwa kumwendea Yesu. Kumwendea Yesu ni pale ambapo ndani yako kila wakati usiangalie mambo ya dunia au mambo yanayokusonga katika akili, katika mawazo, ukayawaza yale, ukaangalia mawazo. Angalia Yesu alichokuambia, angalia sheria, angalia Yesu amekwambia nini. Hayo ndio mambo ya kuangalia. Petro alipokuwa akitembea katika maji, kwa maana pale aliamini kwamba anamwendea Yesu, na pale akatembea juu ya maji, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Kilichomsababisha aogope ni nini? Kwa kuona upepo. Kwa maana akumwangalia sasa Yesu, akaangalia upepo, aliangalia kitisho. Hata wanafunzi walipokuwa katika ile mashua, katika chombo, wale kinataabika na kila kutambua kwamba wanaye Yesu yuko pamoja nao, wakaanza kuogopa. Lakini angalia Mungu alivyompenda mwanadamu. Ndiyo maana Mungu alimwambia mwanadamu akasema, usiogope, usiogope. Anajua kwamba kuna vitisho. Ndio maana Yesu aliwaambia akasema, jipeni moyo, ni mimi, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Alitambua kwamba kuna vitisho vya kuogofya katika ulimwengu. Maisha yanaweza kumsababisha mtu aogope. Anaweza akaogopa, akaogopa maisha, akaogopa, akaona magonjwa, kwa sababu magonjwa vitu vinatisha, lakini atambui kwamba yuko Yesu ambaye kwa ugonjwa ni kitu kidogo sana. Akili yake akawaza, akaona sasa mimi akili yangu sasa nimefika mwisho, siwezi tena, akaanza kuogopa. Lakini atambui kwamba yuko Yesu mwenye uweza. Ikiwa alimruhusu Petro akatembea juu ya maji asizame, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Yesu? Haleluya, mfalme wa Mungu. Kuna jambo gani la kumshinda Yesu ikiwa aliruhusu akatembea juu ya maji? Yesu anatembea katika moyo wako.
Mruhusu Yesu atembee katika afya yako. Mruhusu Yesu atembee katika kazi yako. Mruhusu Yesu atembee katika huduma yako. Kwa maana Yesu anapotembea katika huduma, huduma inaanza kutenda kazi. Mruhusu Yesu atembee katika neno la Mungu, atembee ndani yako. Mruhusu Yesu atembee katika kumbukumbu zako ili upate kukumbuka. Mruhusu Yesu atembee katika fahamu zako, kwa maana fahamu zako zitawaliwa na Yesu. Yesu anapotawala fahamu zako, unatembea katika Yesu. Mruhusu Yesu atembee katika mwili wako. Mruhusu Yesu atembee katika macho yako uone. Mruhusu Yesu atembee katika masikio yako. Mruhusu Yesu atembee katika milango ya fahamu zako. Haleluya! Ufalme wa Mungu. Na Yesu alipotembea juu ya bahari, na leo Yesu anataka atembee juu ya maisha yako, atembee juu ya baraka zako. Ziko baraka ambazo Yesu anataka atembee juu ya baraka zako. Baraka, adui huweza kusimama katika baraka na kuweza kuzuia, lakini hawezi kuzuia ila wauchelewesha. Uchelewesha baraka zako, uchelewesha hatima yako. Kuna hatima ya maisha yako, lakini yuko mwovu adui anaweza kusimama katika kuchelewesha, lakini hawezi kuzuia. Haleluya! Ufalme wa Mungu. Na leo Yesu anakuambia neno hili, ikiwa alimruhusu Petro atembee juu ya maji, amen. Yesu hawezi kutaka wewe uzame au upotee. Yesu anahitaji uone ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe. Angalia jambo moja, baada ya hapa sasa, baada ya Yesu kumshika Petro mkono, akamshika mkono, wakaingia chomboni. Walipoingia chomboni na upepo ukakoma. Kumbe Yesu anapokuwa ndani yako sasa, yale yote yanakoma. Anapokuwa ndani yako, ile afya ambayo unaona kwamba afya yangu sasa ninaona shida, shida inakoma, kwa maana Yesu ameingia ndani yako. Haleluya! Maana Yesu anapotawala kwenye moyo wako, unaviona vile vitu ambavyo vilikuwa havionekani vinaonekana, kwa maana ameingia ndani yako. Ile misukosuko inakoma. Zile misukosuko, kuna mtu anaweza kuona kuna misukosuko mingi ya maisha. Kila anachokishika kinashindwa kutenda. Kila anachoona hivi ana mashaka katika maisha yake. Kulala naona mashaka, kuamka naona mashaka, kutembea naona mashaka, anaona hofu. Lakini mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Yesu anatembea katika maisha yako, anashika pale ambapo hapawezekani. Mwanadamu unaweza kusema mimi naweza, lakini uwezo chochote anayeweza ni Yesu ndani yako. Haleluya. Yesu ndiye anayeweza. Ukiona mwanadamu anasema kwamba mimi naweza, hawezi chochote. Yesu ndiye anayeweza ndani ya mwanadamu. Kwa maana Yesu, Petro alikuwa anaweza, asingeshuka kwenye maji, asingezama, maana alikuwa hawezi. Anayeweza ni Yesu ndani yake. Yesu alipoingia katika chombo na upepo ukakoma, wale watu wakashangaa, wakasemezana wao kwa wao, wakasema hakika wewe hu mwana wa Mungu. Unataka utambue kwamba Yesu ndani ya maisha yako, Yesu ni mwana wa Mungu. Anakuambia umtafute kwa bidii. Anapenda wale watu walio na juhudi katika kutenda mema. Haleluya. Ufalme wa Mungu. Kupitia kitabu cha Yohana, kupitia Isaya, kupitia kitabu cha Isaya sura ya 41 na mstari wa 10. Utaona pale maandiko matakatifu, Biblia inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amekwambia usiogope kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiogope kwa maana niko pamoja nawe. Wale waliogopa hawakutambua kwamba Yesu yuko pamoja nao. Wakaogopa walipoona chombo kina misukosuko. Wakaogopa, lakini hawakutambua Yesu yuko pamoja nao. Kwa nini alitembea juu ya maji Yesu? Maana nataka kuonyesha kwamba kumbe Yesu yuko pamoja na sisi. Lakini waliogopa, hawakutambua kwamba Yesu yuko pamoja nao. Unapoona magumu, unaona vitu ambavyo ni vigumu kwako, jua Yesu yuko pamoja na wewe. Usiogope. Haleluya. Kila jambo unaloliona si kwamba Yesu alioni. Yesu ameliona kabla yako wewe. Yesu ameona jambo kabla yako wewe. Kwa maana hata kitachotokea baadaye anakijua. Wewe hujui, lakini Yesu anajua kitakachotokea baadaye. Kwa maana Yesu anasema kwamba usifadhaike kwa maana Mimi ni Mungu wako. Anajitambulisha kwako kwamba usifadhaike. Kwa maana mtu anapofika hatua ya kufadhaika, maana fahamu zake sasa zinaama na kuangalia ile tatizo. Fahamu zako zinaama na kuangalia ile tatizo, baada ya kuangalia kwamba Mungu anasema kwamba mimi ni Mungu wako. Angalia Mungu anajitambulisha kwako. Hutakiwi kuogopa jambo lolote, bali jambo lolote hebu muangalie kwamba Mungu anatambua uko pamoja na mimi. Akasema nitakutia nguvu. Kwa maana sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Maandiko yanasema wazi kwamba wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Pasipo nguvu za Mungu huwezi kuishi, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana akasema kwamba nitakutia nguvu, nguvu za ushindi. Tunashinda zaidi ya kushinda, kwa maana yuko naye tushindi. Haleluya. Pia maandiko matakatifu katika kusema, angalia kwamba sio kwamba nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mkono wa kuume wa haki ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Yesu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Yesu ni mfalme wa ajabu sana. Ndio maana maandiko matakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye hakuna Mungu mwenye kuokoa, ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Yesu ni Mungu mwenye uweza. Yesu ni Mungu mwenye mamlaka. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa maana anapotembea katika maisha yako, atembee katika maisha yako. Ruhusu atembee katika maisha yako, utaona jinsi Mungu anavyotenda. Wakorintho wa pili sura 6 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema tena, asema tena pana upatanisho gani? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. Kwamba nitatembea kati yao, kwao nitatembea. Anasema na kati yao nitatembea. Kwa maana mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Yesu anapotembea maisha yako, maana wewe ni hekalu. Wewe ni hekalu la Mungu, Mungu aliye hai. Kwa maana Mungu anatembea kwako ndani ya moyo wako. Anatembea kwenye maisha yako. Anakufunulia, anakuongoza, anakupigania, anakuondolea mashaka, anakuponya afya yako, anatembea kwenye afya yako. Huyo ni Mungu aliye hai. Haleluya. Mfalme wa Mungu. Sasa hebu tuangalie katika maandiko matakatifu kupitia Luka sura ya 22, sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Kuna maandiko matakatifu ambayo Mungu anatuambia sasa. Kupitia maandiko matakatifu ambayo Mungu anatuambia, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa wanashuka kwenda ngambo ya ziwa. Anasema Yesu akaondoka na wanafunzi wake kwenda ngambo ya ziwa. Walipokuwa wameingia wametweka matanga, tazama Yesu alilala usingizi. Yesu alipolala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikajaa maji, wakawa katika hali ya hatari. Wale wanafunzi wake wakaenda kumwamsha, wakamwambia, Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu akaamka, akaukemea upepo na misukosuko ya maji, na vyote vikakoma. Akawageukia akawaambia, imani yenu iko wapi? Wale wakamaka, wakasemezana wao kwa wao, wakasema, ni nani basi huyu hata pepo na maji vya mtii? Angalia vitu hivi ambavyo Mungu anaviachilia. Neno la Mungu linaposema hivyo, kumbuka jambo moja. Misukosuko, ukimruhusu Yesu akiingia ndani yako, ile misukosuko yote inakoma kwenye maisha yako. Ile misukosuko inakoma kwa sababu ukimruhusu Yesu. Wale wanafunzi wake, kumbuka, walikuwa na Yesu, lakini alikuwa amelala. Yesu alikuwa amelala, lakini wakaona misukosuko mingi sana kwao. Wakafikiria na kufa, lakini wakujua wana mfalme. Inawezekana hata wewe unaweza kuona kwamba mbona sisikii, lakini Yesu yuko ndani yako. Yesu yuko ndani yako.
Yesu anakuangalia. Hata Yesu alikuwa mle ndani, sio kwamba alikuwa aoni, alikuwa anaona kabisa. Lakini aliangalia imani yao iko wapi? Je, mnaweza kukaangamia wakati Yesu yuko ndani? Je, wewe unaweza ukadhurika wakati Yesu ndani yako? Je, unaweza ukaugua magonjwa ukaondolewa wakati Yesu yuko ndani yako? Hata kama panatokea ugonjwa, lakini Yesu ni mponyaji wa milele, yuko ndani yako. Haleluya. Ufalme wa Mungu. Ile misukosuko usiogope, kwa maana Yesu yuko pamoja na wewe. Aliweza kukemea upepo na misukosuko ya maji vyote vikanyamaza kimya, vikakoma. Wakashangaa, huyu ni nani sasa? Kumbe yuko Bwana ndani yako. Kwa hiyo tutambue kwamba Yesu anapokuwa ndani yako ndiye anayeweza yote. Haleluya. Ufalme wa Mungu, Emmanuel. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo ambao Bwana ameliachia siku ya leo. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba Bwana atembee katika maisha yetu. Haleluya. Yesu atembee katika maisha yako. Tunahitaji Yesu atembee katika maisha yako. Bwana Yesu, tembea katika maisha yangu, tembea katika afya yangu, tembea katika fahamu zangu, tembea katika akili yangu, tembea katika akili yangu, tembea katika huduma yangu, tembea katika kazi yangu, kwa maana pana tofauti katika kazi, bali Bwana ndiye aitendea katika wote. Hebu mruhusu Yesu atembee katika maisha yako. Haleluya. Hebu simama. Sababu Mungu, katika jina la Yesu niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimetambua ya kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu, leo hii umeachia neno lako. Ninaomba neno hili ulioliachilia, kwa maana ni uzima utokao kwako, kwa jina lako Yesu. Naomba Bwana Yesu, kupitia neno lako, tembea katika maisha yangu, tembea katika huduma yangu, tembea katika kazi ulionituma kwa jina la Yesu, tembea katika ufahamu wangu, tembea katika akili yangu, tembea katika hatua zangu kwa jina la Yesu, tembea katika baraka zangu, tembea katika akili yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ndani yangu tawala kwa jina la Yesu. Ninaomba uniongoze kila itwapo leo kwa jina la Yesu. Ninakataa hofu, woga wa kila aina kwa jina la Yesu. Ninaishi kwa imani, kwa kuamini wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya leo kuingia ndani yangu na kutawala maisha yangu yote kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakuruhusu maishani mwangu, tawala kwa jina lako Yesu. Asante Yesu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.